Yes. Mwezi wa 9 ni moja kati ya mwezi ambao umeenda vibaya sana kwa wale mashabiki ambao wanamfuatilia Harmonize. Ni mwezi ambao kiukweli Harmonize ameweza kupigwa gepu kubwa sana. Tunafahamu kwamba kwenye platform mbalimbali ambazo zimekuwa zikifuatiliwa na watu wengi hususa ni YouTube, kumekuwa kuna mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kile ambacho kinaendelea. Sasa Swahili Times waga kila mwezi wanakuwa wanatoa takwimu ya channels ambazo zimeweza kufuatiliwa na kuweza kutizamwa kwa ukubwa hata zaidi. Hapa tunazungumzia wasanii ambao wanakuwa wametizamwa kwa namba nyingi sana ya wale ambao tunawaita views, subscriber na vitu kama hivyo. Sasa takwimu hiyo imeweza kutoka kwa mwezi wa 9, ambapo ni mwezi ambao ulikuwa na maajabu yake, mwezi ambao ulikuwa na mambo yake mengi. Wametoa top 10, lakini hii top 10 imeweza kukaa katika namna yake, na tunafahamu kwa sasa upinzani umekuwa mkubwa sana katika lebo mbili. Hapa tunazungumzia record label ya WCB, lakini pia huku kwenye record label ya Konde Music Worldwide. Sasa wameweza kutoa takwimu, na kila takwimu ikiwa inatoka kila mwezi, mara nyingi Diamondplatnumz anakuaga anaongoza, anakuaga wa kwanza, anaishikilia namba moja kila takwimu inapotoka, anakuwa akishikilia hiyo namba moja. Na safari hii ameendelea kushikilia pale pale Simba Chibu, ameendelea kusimama pale pale kwenye namba moja yake. Lakini mabadiliko yamekuwa kwenye namba 2, namba 3. Hapa ndio kumeweza kubadilika kidogo na kuweza kuwafanya mashabiki wengi sana wa Harmonize waanze kupitia huko kwenye platform ya YouTube na kujaribu kuangalia kitu gani ambacho kimeweza kutokea mpaka haya mambo yakaweza kutokea. Tunajua bwana saizi Konde amekuwa na washabiki wake wengi sana, mashabiki wamekuwa wakimfuatilia sana, lakini pia kumekuwa kuna maneno mengi sana kila kukicha, kumekuwa kukitokea upinzani wa hapa na pale. Tumeona ushindani ambao uliweza kutokea, huyu mshindi nani ambaye ameweza kubeba group la watu wakaweza kumshangilia hata zaidi. Diamondplatnumz akaweza kuposti clip, Harmonize pia akaweza kuposti clip, so zikawa ni story nyingi sana. Sasa namba moja kwenye Swahili Times ambaye ni mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye ameweza kufanya vizuri kwenye chaneli yake kwa kutizamwa zaidi, hapa tunasema YouTube kwa mwezi wa Septemba 2020 mwaka huu wa 2020, inamaanisha namba moja ni Diamondplatnumz ambaye ameweza kutizamwa na hizi ni views, si ndio? Kutizamwa zaidi. Sasa namba moja ni Diamondplatnumz ambaye ameweza kutizamwa kwa views zaidi ya milioni 27. Namba 2 ameshikilia mtoto wa kike kutoka kwenye record label ya WCB ambaye anafahamika kama Zuchu, ambaye ameweza kutizamwa kwa views milioni 19.5. Umeona bwana, huyu ni mtoto wa kike ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika wasanii ambao wameweza kuchipukia. Zuchu ni mmoja kati ya msanii ambaye ameweza kufanya vizuri zaidi. Ni msanii ambaye kiukweli ameweza kuwa na maajabu makubwa sana. Ameweza kuwa pia na vitu ambavyo vinawashangaza watu wengi. Tumezoea kuona wasanii wa kike wakiwa ni wasanii ambao hawafanyi vizuri sana, hata kama wanafanya vizuri basi wanafanya kawaida sana. Sasa Zuchu kukaa pembeni ya Diamondplatnumz imeweza kusababisha yeye akatizamwa hata zaidi. Kwa hiyo unapomzungumzia Diamondplatnumz hapa pembeni utamzungumzia Zuchu kwa sababu yeye ameweza kushikilia nafasi ya pili, na haya ni maajabu ambayo kwa wasanii watoto wa kike basi inaweza ikawa pia inawapa nguvu ya kuendelea kufanya kazi hata kwa bidii, kwa sababu tunamuona Zuchu anaendelea kupambana na kufanya vizuri zaidi na kuendelea kufuatiliwa kwenye platform mbalimbali. Lakini namba 3 ameweza kuishikilia Rayvanny Vanny Boy ambaye ameweza kutizamwa zaidi ya views milioni 15.6 kwa mwezi wa 9. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo hizi namba zimebadilika kabisa. Hapa tuna WCB, yani kutoka namba 1, namba 2 mpaka namba 3 tuna WCB. Alafu namba 4 ndio yuko Harmonize ambaye ana views, ameweza kutizama kwa views milioni 13.4 kwa mwezi huu wa Septemba. Kwa hiyo Haya mambo bwana yameweza kutokea, na kiukweli hawa waliobakia wengine watano ni Mbosso, sawa, kutoka 6 mpaka 10 wameweza kushikilia wasanii mbalimbali akiwemo pia na Alikiba. Sasa ni vitu ambavyo vimeendelea kuwashangaza mashabiki wengi sana ambao wanakuwa wanamfuatilia Harmonize, na wengi wanajiuliza ni kwa nini Zuchu ameweza kushika namba 2. Tunafahamu Zuchu ameweza kuachia vibao kadha wa kadha akiwa na Diamond Platnumz, unaelewa, akamshirikisha Diamond Platnumz kwenye video yake na audio ya Litawachoma, na mpaka leo hii iko namba 1 trending huku Tanzania, lakini pia ni moja kati ya video ambayo imeweza kutrend, wanasema karibia mataifa yote, unaelewa. Kwa hiyo ni haki yake kabisa msanii huyu wa kike Zuchu kuweza kuishikilia namba 2, na anastahili kabisa kuweza kufikia hayo mafanikio ambayo kila siku anaendelea kuyafikia, na ni kitu kikubwa sana. So watu wamecomment sana, comments zimekuwa nyingi kutokana na kwa sasa hivi mashabiki wamekuwa wengi sana wa Konde, yani hapa Harmonize amekuwa ana mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia, na sababu ambazo wanabeza hapa ni kwa nini Harmonize akae namba 4. Tumezoea kuona Harmonize akishika namba 2 au namba 3, namba 2 au namba 3, na Diamond Platnumz always amekuwa akishika namba 1. So comments zimekuwa nyingi na watu wametoa malalamiko mengi, labda wanahisi eti hizi takwimu wameweza kuzikosea, lakini hawa Swahili Times wamekuwa wakitoa hizi takwimu kila mwezi na hawajawahi kukosea, kwa sababu wamekuwa wakifanya utafiti wa kutosha kutokana na kila ambacho kinakuwa kinaonekana. And of course ukiangalia kiukweli kwenye platform hizi za YouTube, ukipita kwa Harmonize, ukipita kwa Rayvanny, ukipita kwa Zuchu, ukipita kwa Diamond Platnumz, unaweza ukagundua utofauti uliopo. Lakini ukiangalia hata wewe mwenyewe Rayvanny amekuwa akimzidi mpaka saizi subscribers Harmonize, naona kitu kama hiko. Lakini pia takwimu ya Zuchu hapa, Zuchu ni kwa sababu ameweza kutoa nyimbo kadha wa kadha. Ametoa nyimbo nafikiri ni 2, two side, au sio? Na hizo zote ameweza kufanya na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemfanya Zuchu akaweza kutizamwa hata zaidi kwa mwezi wa 9 huu, ambapo yeye ameweza kuchukua views wengi sana kutokana na zile video na audio ambazo aliweza kupakia kwenye platform yake ya YouTube. Ni kitu ambacho pia tunapaswa tumpongeze mwanadada Zuchu kwa kufanya vizuri zaidi. Lakini pia kwa mashabiki wa Harmonize waendelee pia kumfuatilia kwenye platform yake ya YouTube kwa kusubscribe na kutizama video zake, kudownload na kushare popote pale ambapo wanaweza wakashare ili kuendeleza kumpatia ma views na vitu kama hivyo, na yeye akaendelea kusogea angalau afike hata namba 1 au namba 2 kwenye ili Swahili Times ambao wamekuwa wakijaribu kutoa takwimu za wanamuziki ambao wamekuwa wakitizama. Una maoni gani? Niambie hapo chini kwenye sehemu ya comment kutokana na hiki ambacho kimeweza kutolewa, hii takwimu ya mwezi wa 9, na tusubiri mwezi wa 10 pia mwishoni waga wanatoa takwimu kama kawaida, tutakusogezea hapa hapa. Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Nikukumbushe tu ukitufollow Instagram utakuwa unapata update ambazo tunakuletea kila mara, lakini pia Facebook na Twitter unaweza pia ukakimbilia kule na ukatufollow ili kuendelea kupata update zote. Lakini kikubwa zaidi na kubwa zaidi ni kusubscribe hapa hapa ambapo tunakuletea kila siku mautamu maujanja ambayo huenda sehemu nyingine unaweza kaa hauyapati. My name is JS and always Bongo Touch is my family.